Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuianza ibada yetu ya siku ya leo na tutakwenda kuianza kwa maombi. Tunasimama kanisa nzima kwa ajili ya kuianza ibada yetu. Tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, inafika muda mzuri ambao ni muda wa kwenda kuianza ibada yetu ya siku ya leo. Tunahitaji Bwana Roho wako atuonekanie, uanze nasi kama Alfa na umalize nasi kama Omega. Acha kila hatua itakayofanyika mahali hapa Bwana ifanyike chini ya uongozi wako, ifanyike chini ya mamlaka yako, ifanyike chini ya upendo wako Bwana. Ututawale na kutuongoza. Wale wote ambao bado wangali njiani kimbilio, ninaomba uwaonekanie Bwana, uwajaze nguvu. Na wale wote ambao wamekwisha kufika Bwana, tunahitaji damu yako Bwana ionekane kutakasa na kuosha na kusafisha kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Tunahitaji damu yako itande wema Bwana, ututawale, utuonekanie, utuongoze, uonekane kuwa yote katika yote, ili ibada ya siku ya leo Bwana ikurudishie utukufu na utukufu ukurudilie wewe. Asante kwa sababu utakwenda kuonekana na utakwenda kutujaza nguvu na kutuonekania katika yote. Kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Damu ya Yesu rafiki, damu ya oh, damu ya Yesu oh, rafiki, damu ya Yesu oh, rafiki alika damu rafiki oh, rafiki alika damu oh, damu ya Yesu rafiki, damu ya Yesu inatakasa oh, rafiki, damu ya Yesu oh, rafiki alika damu oh, rafiki oh, rafiki alika damu ya Basi karibu kwa kualika damu ya Yesu Kristo ikutakase na kuosha kwa mawazo, kwa masemi na vyote ambavyo unavyojua ya kwamba umeenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Ni vizuri kujipanga na Mungu. Karibu kwa maombi, kisha kwa mwisho mtumishi wa Mungu ya Mungu atakwenda kukamilisha ombi. Karibu sote kwa maombi. Sasa nakusafisha. Nimekutenda dhambi kimbilio. Yawezekana nimewaza yasiyokurudishia utukufu, yasiyokupendeza. Nahitaji kibali machoni pako, nahitaji kukubalika mbele za uso wako Bwana. Oh, kama jinsi ulivyosema kimbilio ya kwamba na mtakatifu aendelee kujitakasa. Baba, ninaendelea kuomba rehema nikitambua na kujua ya kwamba yawezekana Bwana sisemi ninayosema yasiyokufurahisha, ninawaza yasiyokupendeza. Ninahitaji kibali mbele za uso wako, unitakase, Takasa wanangu, takasa mke wangu, takasa familia yangu, takasa kanisa lote mzima Bwana. Nahitaji kibali mbele zako. Tunahitaji uendelee kuturehemu na kutufanya kuwa watakatifu. Uwezekana kutembea kwetu kuna wakwaza wengine. Uwezekana masemi yetu inakuwa chuki kwa wengine. Baba, Biblia inasema anayechukiza, anayekwaza na anayekwazika amekosa Bwana. Yawezekana tumekwazika kwa ajili ya wengine. Ninahitaji rehema Bwana. Nahitaji unitakase na kuniosha. Nahitaji utakase Bwana kimbilio. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Mungu Baba yetu uliye katika mbingu zenye kuinuka, tunakuwa hapa mbele za macho yako kwa mchana wa leo. Sisi sote tumeanguka miguuni pako kuomba rehema mbele yako. Uturehemu katika yote Bwana ambayo tunayoyatenda yaliyo kinyume na mapenzi yako Bwana Yesu. Uturehemu katika hali ya masemi yetu, mwenendo wetu na tabia. Utuoshe kwa damu yako Bwana Yesu, ili kwamba tupate kukubaliwa na wewe kwa mchana wa leo. Maana ulisema kwamba maombi ya wenye dhambi ni kelele masikioni mwako, lakini turehemu Bwana, ili kwamba ibada yetu ipate kukunukia harufu nzuri mbele za macho yako. Rehemu kila baba, kila mama, kila mtoto, sisi sote uturehemu kwa damu, ili kwamba tupate kibali mbele za macho yako kwa wakati huu. Kwa jina la Yesu, osha na wale wote ambao wangali njiani, sisi sote tupate kuungana kwa pamoja na kulitukuza jina lako Yesu. Asante sababu kwa Mungu mwenye rehema ambaye unayeturehemu na kutusafisha siku baada ya siku. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bado tungali tumesimama, tutakwenda kuomba kwa ajili ya nafasi. Tumwambie Mungu ya kwamba tupatie nafasi ambayo ni nafasi nzuri kwa ajili ya sisi kuabudia. Haleluya. Najua kwa wale ambao wako kwenye kundi la WhatsApp la kanisa wanajua na wanaelewa lile ninaloliongea. Hivyo Mungu atupatie nafasi iliyo nzuri na ambayo haitakuwa na misukosuko kadha wa kadha. Haleluya. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama Bwana, kazi hii ni kazi yako. Umetubariki watoto kimbilio, na ni jukumu letu kuwachunga. Tazama Bwana, tunahitaji nafasi ya kukuabudu na kukutukuza ambayo haitakuwa na misukosuko, ambayo haitakuwa na shida. Tunahitaji utupe kibali Bwana, tena ambayo haitakuwa mbali, mahali ambapo patakupendeza sisi tupate kukuabudu na kukuinua na kukutukuza katika kweli na haki Bwana. Hivyo ninaomba uonekane kutenda Bwana. Naomba uonekane kufungua kimbilio. Ninaomba uonekane kufungua njia, uonekane kutupa nafasi ile ambayo umetuandalia Bwana. Ulijua ya kwamba patakuwa na kanisa, na ulijua haya yote tunayotembelea na haya yote tunayoyapitia unayajua, na unajua wazi Bwana ya kwamba itafika muda ambao utatupa nafasi yetu ya milele. Lakini kabla ya hapo tunahitaji nafasi nzuri ya kusema tukuabudu na kuinua. Utupe muda unaostahili, unaotupendeza, na utupe nafasi inayotupendeza ya ambayo tena tunaiweza kwa uwezo wetu. Asante kwa sababu utaonekana. Kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza ikaa. Nimemaliza kipindi cha maombi ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo msimamizi wa leo anaweza endelesha vipindi vingine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unaweza kumwangalia mwenzako na kumwambia karibu katika nyumba ya Mungu. Mgeukie mwenzako mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Kama mtumishi Gilbert alivyotangulia na maombi, tunafika muda mzuri ambao ni muda wa ushuhuda. Karibu kwa wale ambao wana ushuhuda, wale ambao Mungu amewatendea makuu na maajabu na wanataka kumshukuru Mungu kwa yale ambao amewatendea, wanataka kumwaibisha shetani. Karibu kwa ushuhuda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Penda.
Haleluya. Nasimama juu ya kumshukuru Mungu kwa kuona ninamaliza wiki ningali hai. Huko wengine wako natamani kumaliza wiki lakini hawaimalizi. Wengine huko marehemu majina yao yamekwisha kuvutiwa, lakini yangu yangali hai. Inapaswa nimshukuru Mungu kwa hiyo maakuwa ananitendea kwa kumaliza wiki ningali hai na jamaa langu lote na mume wangu na watoto wangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitamshukuru Mungu kwa makuu na maajabu ambayo anaendelea kutenda ndani ya maisha yangu pamoja na familia. Namshukuru Mungu kwa ulinzi ambao anaendelea kulinda familia yangu ambayo iko Kongo, na mama na watoto, I mean wadogo zangu. Magonjwa ilikuwa ni mingi sana, watu walikuwa na gonjwa, watu tatu nne mfamilia, lakini Mungu amesaidia, wote wamekuwa sawa sasa hivi. Jina la Bwana lihimidiwe. Tunaendelea kwa mwingine ambaye bado ana shuhuda.
Haleluya, haleluya. Ya, na mimi nashukuru Mungu. Nilianja kushe kumaliza wiki 2, Robin akaingia kwa hospitali, kamaliza hiyo mwezi. Kushi kanitambuka, lakini wakanisaidia nkaendelesha. Kwa bahati kutoka hospitali kafanya examen proof. Kafanya nkaweza kadogo, lakini nkarudiamo nkaweza. Nyuma wakatupatia wiki 4 za pratique. Tulianza siku ya kwanza. Siku ya kwanza nkaenda, siku ya pili nkatoka, niko mgonjwa sana. Kasema, e Mungu, hii kushe kweli ntaimaliza. Mbona mimi nagonjwa, ninaanza pratique tena ya wiki 4, mimi nagonjwa ni aye. Basi katumia dawa, kwamba Mungu akaniwezesha. Siku ya tatu nkarudiayo, nkaendelesha. Mimi nashukuru Mungu sana. Nilungula mnyodomo siku lake, lakini mimi nashukuru Mungu sana. Saa hii mimi nashikaza nguvu ziko. Ingine mimi nashukuru Mungu anaendelea kutulinda mimi na familia yangu. Dina kwenye alitoka huko akaenda fasi kutafutisha kazi, lakini mimi nashukuru Mungu sana. Siku ya ina alinipigia simu, anapata kazi first job kwa wazee. Hiyo ni maajabu Mungu alinitendea. Mungu wetu asifiwe sana.
Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafika muda wa kukaribisha wageni. Kama kuna wale ambao ni mara ya kwanza kukusanyika pamoja nasi, na nikiangalia angalia naona sote ni watoto wa nyumba. Basi tutaenda kuimba kawimbo na tutasalimiana mmoja kwa mwingine, tupane mikono. Karibu eyo wapendwa wa Bwana, karibu e. Tupane mikono tusalimiane. Karibu eyo wapendwa wa Bwana, karibu e. Karibu, karibu. Karibu eyo wapendwa wa Bwana, karibu e. Yo wapendwa wa Bwana, karibu e. Haleluya. Haleluya. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Karibu waimbaji kwa nyimbo mbili.
Tumfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mukaenende katika upendo kama Wakristo naye alivyowapenda. Hivyo mfuate Mungu kama watoto wanaopendwa, mukaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Akajitoa kwa ajili yenu, sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kuwa harufu ya manukato mazuri. Sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kuwa harufu ya manukato mazuri. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wowote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala mabishano hayo hayapendezi. Zikataeni njia za kipagani, bali afadhali kumshukuru Mungu kila siku. Zikataeni njia za kipagani, bali afadhali kumshukuru Mungu kila siku.
Unayetulinda.
Usiku na mchana.
Uko mwema Bwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wewe unastahili.
Tunakushukuru Mungu wa neema, unayetulinda.
Usiku na mchana.
Uko mwema Bwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wewe unastahili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Mbingu na nchi.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Mbingu na nchi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Tangu sasa,
Hata milele, hata milele,
tangu sasa, tangu sasa,
hata milele,
tangu sasa.
hata milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Tunamrudisha sifa na maabudu.
Tusimame.
Twende, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo
Makofi kwa Yesu. Dansa kidogo.
Kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo
Maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Wengine wamelala kukosa maarifa, lakini mimi leo namsifu Bwana. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Wengine ni wagonjwa hospitali wamejaa, lakini mimi leo namsifu Bwana. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Wengine wamelala kukosa maarifa, lakini mimi leo namsifu Bwana. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Wengine ni wagonjwa hospitali wamejaa, lakini mimi leo namsifu Bwana. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu. Waya iyo mana yawe oseni, waikore iyo mana yawe. Twende, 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 twende. Eniki waya iyo mana yawe oseni, waikore iyo mana yawe. Eniki waya iyo mana yawe oseni, waikore iyo mana yawe. Eniki waya iyo mana yawe oseni, waikore iyo mana yawe. Makofi kwa Yesu. Abagabo beza barapfuye urasigara wese ni wayikorera iyo mana yawe. Twende, twende, twende. Abagabo beza barapfuye urasigara wese ni wayikorera iyo mana yawe. Eniki waya iyo mana yawe wese ni wayikorera iyo mana yawe. Eniki waya iyo mana yawe wese ni wayikorera iyo mana yawe. Eniki waya iyo mana yawe wese ni wayikorera iyo mana yawe.
Mlimani, twende, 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 twende. Panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Panda mlimani, panda mlimani, umwite Yesu anaweza. Panda mlimani, umwite Yesu anaweza. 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 Umwite Yesu anaweza.
Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa, na utukufu ni wewe Mungu, wa kupewa sifa, sifa, utukufu ni wewe Mungu. Jiunge pamoja na Bwana, tafakari makuu yake, kwa sababu yeye ndiye anastahili. Anastahili utukufu wako, anastahili heshima zako. Haleluya. Unafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu, Mungu. Unawanyeshea mvua wema nao waovu, ndiwe Mungu. Ukisema ndiyo, nani awezaye kupinga? Hakuna. Uzima wetu uko mikononi mwako, ndiwe Mungu wa kuabudiwa. Oh, haleluya. Wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu, tukufu ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, sifa na utukufu ni wewe. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, niwe Baba. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Uzima wetu, uzima wetu uko mikononi mwako, ndiwe Mungu. Unawanyeshea, unawanyeshea mvua wema nao waovu. Mungu. Ukisema ndio, ukisema ndio, nani Awezaye kupinga? Hakuna wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe tu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, you are Yahweh Yahweh. You are Alpha and Omega. You are Yahweh, oh my God. You are Yahweh Jesus, Alpha and Omega of our life. You are Yahweh, Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Yahweh, Alpha and Omega. Oh, you are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Yahweh. Alpha and Omega. Baba, unastahili utukufu, unastahili heshima za midomo yetu. Tunaliabudu jina lako na kutukuza, tunakuinua na kusifu kwa sababu hakuna aliye kama na wewe. Ukisema ndiyo Bwana, hakuna awezaye kupinga. Uzima wetu Bwana huko mikononi mwako. Wewe ndiyo Alfa na Omega wa maisha yetu, na ndio maana tunasema Bwana, pokea sifa, pokea sifa Bwana, pokea sifa za midomo yetu, pokea sifa za midomo ya wana wako. Tunaliabudu jina lako na kutukuza, tunakusifu na kuinua, tunasema hakuna aliye kama na wewe Bwana. Unastahili utukufu, unastahili heshima, unastahili maabudu, unastahili kuinuliwa kwa muda kama na huu, unastahili kutukuzwa kwa muda kama na huu. Baba, viumbe vyote vinakuabudu, nasi kwa muda kama na huu tunaungana pamoja nao tukikuabudu, tukikuinua, tukikutukuza, tukisema unastahili, tukisema unastahili Bwana. Tunayainua mikono yetu, tunainua mikono yetu Bwana, tukiabudu jina lako kimbilio, tukilisifu jina lako Bwana, tukisema upokee sifa, tukisema huimidiwe Bwana, tukisema huinuliwe Bwana, kwa sababu hakuna aliye kama na wewe.
Oh, asante Yesu, asante Baba, unatosha, unatosha, uko yote katika yote, utabakia kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Asante Bwana, asante kimbilio, kwa sababu unastahili. Uko yote katika yote. Utukufu ukurudilie wewe, heshima zikurudie wewe milele na milele. Kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi, tunapiga makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Asante waimbaji kwa maabudu mazuri. Mungu awabariki. Tunafika muda mzuri ambao ni muda wa kusikia neno. Tunakaribisha aliyeandaliwa kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu, tunamkaribisha kwa makofi na vigelegele tafadhali.
Tunaweza piga vizuri zaidi hapo. Karibu, tunaweza piga vizuri zaidi hapo. You can do better than that. Amen.
Amen. Let's pray.
Acha tuombe.
Father, as we look into your word, would you open our hearts
Baba, tunapolitazama neno lako, fungua mioyo yetu
that we may see you,
ili tupate kukuona,
that we may understand your ways,
tupate kuzielewa njia zako,
that we may know your love,
na tujue upendo wako,
and that we may glorify you in our life.
na tupate kukutukuza katika maisha yetu.
Come by your Spirit, we pray.
Njoo Roho wako tunaomba, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Let's take a short look at some of the stories in Acts chapter 16.
Acha tupate kwenda kutazama baadhi ya historia kutoka kwenye Matendo ya Mitume 16.
I'll be preaching on this afternoon at the international service,
Nitakuwa nikifundisha kuhusu ujumbe mahali hapa kwenye ibada ya Kiingereza hii jioni ya leo.
so you get to hear it first.
Kwa hiyo nyinyi mmebahatika kupata ujumbe huu kwa wa kwanza.
It's a story of God working in power
Ni hadithi ya Mungu akitenda kazi kwa nguvu
and showing us what the church should be.
na kutuonyesha jinsi kanisa inavyopaswa kuwa.
Paul needs a new team.
Paulo alikuwa na haja ya kuwa na timu mpya au watu wengine wapya.
At the end of the last chapter, Paul had a disagreement, an argument with Barnabas.
Na mwisho wa sura hii tunakwenda kukuta ya kwamba Paulo alikuwa na ubishano au mabishano na mwenzake ambaye alikuwa Barnaba.
Barnabas wanted to take a young man called John Mark with him.
Barnaba alipenda amchukue kijana aliyekuwa anaitwa kwa jina la Yohana Marko ili wapate kwenda pamoja kwenye safari.
But Paul felt let down by John Mark
Lakini Paulo alisikia hakuona vizuri kwa jambo hilo kuhusu Yohane Marko achukuliwe.
because at one point John Mark had given up. He'd given up on the mission and gone home.
Kwa sababu kwa wakati fulani kadhaa wa kadhaa ilifika wakati ambapo huyu Yohana Marko alipata kwenda kuiacha kazi ya Mungu, akaamua kwenda nyumbani kwake.
Barnabas wanted to give him a second chance,
Kwa hiyo Barnaba akapenda ampe tena nafasi nyingine ya pili huyu Yohane Marko ya kumtumikia Mungu.
but Paul didn't trust him and didn't.
Hivyo Paulo alikuwa amekwisha kutupa na kupoteza imani yake ndani, uaminifu wake ndani ya yule mtu, kwa hiyo hakumwamini tena.
The Bible doesn't tell us who was right or who was wrong.
Hivyo Biblia haituambii jambo lolote kusema kati ya Barnaba na Paulo nani aliyekuwa sahihi na nani aliyekuwa amekosea. Hakuna hizo habari.
It Doesn't tell us that Paul was the right one or Barnabas was the right one.
Hivyo Biblia ituambie ya kwamba Paulo ndio alikuwa sahihi au Barnaba ndio alikuwa sahihi katika hayo maamuzi na huo ubishano waliokuwa nao.
It just tells us that they disagreed.
Lakini Biblia inachotuambia ni kwamba hawa watu walikuwa na ubishano, walibishana.
Even apostles can disagree with one another,
Hivyo hata mitume nao walipitia katika kubishana mmoja na mwingine,
because apostles are human too.
kwa sababu mitume nao walikuwa ni wanadamu kama sisi pia.
Even great people can get it wrong.
Hivyo hata watu wakubwa wenye majina yao wanaweza wakakosea pia.
And so it's reality, isn't it? It's life. Sometimes in church, we don't agree.
Kwa hiyo hiyo ndio ukweli wa mambo na ndivyo jinsi maisha yalivyo. Wakati mwingine hata ndani ya kanisa tunakutana, tunakuwa na mabishano pia.
And sometimes that disagreement, it gets so strong that people go different ways.
Na wakati mwingine inakuja kujikuta ya kwamba mabishano yale yanakuwa makubwa kiasi kwamba kila mmoja anachukua njia yake, anaenda upande wake.
That happens here.
Na hilo ndilo lililotendeka na kutokea mahali hapa tulipopasoma.
But Paul realizes
Lakini Paulo alikwenda kutambua
that he now needs a team. He shouldn't be doing this on his own.
ya kwamba hapa sasa anahitaji kuwa na kundi au umati wa watu, hapaswi kuwa anafanya kazi, anachapa kazi mwenyewe.
So he goes looking for new partners to join him in a mission.
Hivyo Paulo akakwenda kutafuta watu wapya wa kujiunga pamoja naye katika huduma au misheni ya kazi ya Mungu.
He has Silas,
Akajikuta amempata mtu aliyekuwa anaitwa kwa jina la Sila.
but he also is looking at Timothy.
Pia akakwenda kumtafuta mtu mwingine aliyeitwa kwa jina la Timotheo.
Timothy was someone who came to faith because of his mother and his grandmother.
Timotheo ni mtu aliyekuja kuamini kwa ajili ya mama yake mkwe pamoja na mjukuu.
We read of Paul's mission to Timothy's town in Acts chapter 14, just 2 chapters ago.
Tuli habari za jinsi Timotheo alivyompokea Kristo na jinsi misheni Paulo alivyomfikia Timotheo tunazisoma kwenye sura yake ya 14.
But even though it's just 2 chapters ago, it happened in Paul's time like 2 or 3, 4 years ago.
Lakini ijapokuwa hivi vitu ambavyo tunavisoma kwenye sura ya 14 ambayo ni sura mbili, lakini ilimchukua Paulo miaka kama vile mitatu au minne ili afanyikishe katika huduma hii.
So when Paul first visits the town, he shares the gospel,
Wakati Paulo alipoitembelea mji, alikwenda kuwapa Injili,
and 2 women come to trust in Jesus.
na wanawake wawili wakamwamini Yesu.
Paul then moves on,
Kwa hiyo Paulo akaendelea,
and 3 or 4 years later, he comes back.
na miaka mitatu au minne ilipofikia akarudi.
And that's where we are here in this story.
Na ndiko hapa tuliko kwenye hadithi.
But what's happened in those 2, 3 or 4 years?
Sasa ni kipi kilichotendeka kwa muda ule wa miaka miwili mitatu hiyo iliyopita?
Well, these 2 ladies, a mother and her daughter,
Eti hawa wanawake wawili ama hawa wanawake wawili ambao alikuwa mama na mtoto wake
had continued to believe in Jesus,
waliendelea kuamini katika Kristo
and they'd been sharing their faith with their family.
na wakaendelea kugawa imani yao pamoja na familia zao.
And so the grandson or son, Timothy, has come to faith.
Kwa hiyo mpaka hatua ikakuja kufika ya kwamba mjukuu wao aliyekuwa anaitwa huyu Timotheo naye akaja akaamini.
There's lots of mothers in this room.
Naamini hapa kuna wamama wengi, sivyo?
Do we have any grandmothers?
Je, tuko na watate hapa, wale wanaoitwa watate, mupo?
Anyone a grandmother? Not yet.
Kuna tate hapa mwenye Aisha apandishe kwanza hata kidole kama pako mwenyewe anaita tate hapa.
Yes, wonderful, wonderful.
Ndio.
Praise God.
Bwana asifiwe kabisa, wapo.
So we have a grandmother and some mothers,
Kwa hiyo tuko na tate yetu pale ambaye pia tuko na wamama hapa.
and you share your faith with your children.
Kisha wewe tate unagawa imani yako pamoja na watoto wako,
Who knows, you might be raising a Timothy.
ambao nani anayejua ya kwamba katika wale watoto unaogawa nao imani, yawezekana ndani yao muko mmoja ambaye atakuja kuwa Timotheo.
Timothy is one of the most important people in the New Testament.
Timotheo ni mmoja baadhi ya watu muhimu sana katika Agano Jipya au kitabu cha Agano Jipya.
He's a leader of great importance.
Yeye ni kiongozi wa maana sana au wa umuhimu sana katika Biblia.
Two of the letters in the Bible are written to Timothy.
Na baadhi ya waraka mbili ndani ya Biblia zimeandikwa kwa Timotheo.
Two more letters were written to churches that Timothy was leading.
Na barua zingine mbili ndani ya Biblia zilitumwa au ziliandikwa kwenye kanisa lile alilokuwa akiongoza Timotheo.
And there are three more letters that Paul writes with Timothy.
Na pia kuna kuja tena zingine barua tatu ambazo ziko ndani au vitabu vitatu ambavyo viko ndani ya Biblia ambavyo Paulo aliandika akiwa pamoja na Timotheo.
So Timothy's a really important guy.
Kwa hiyo mtakwenda kuona kwamba Timotheo alikuwa kijana wa muhimu sana ndani ya Biblia.
But he came to faith because of his mother
Lakini alikuja kuamini, alikuwa mwamini kwa kupitia mama yake pamoja na tate yake.
and his grandmother. So, women of Neema,
Kwa hiyo wamama wa Neema,
if you're sharing your faith with your children,
kama mnagawa imani yenu pamoja na watoto wenu,
not just praying for them, but praying with them,
sio tu kuwaombea watoto wenu, bali kuomba pamoja nao,
teaching them about Jesus,
kuwafundisha habari za Kristo.
you might be raising Timothys,
Unaweza ukajikuta ya kwamba kesho unakomalisha yule atakayeinuka na kuwa Timotheo,
the next generation of the servants of the church.
ambaye atakuwa kiongozi na mtumishi wa kanisa katika taifa au ukoo unaokuja.
Now, fathers should also be sharing their faith with their children.
Hivyo pia wababa nanyi muwe mnagawa imani zenu pamoja na watoto wenu,
That's extremely important too.
kwa sababu hilo ni jambo la maana sana.
But the Bible here tells us about two women.
Lakini hapa tunaposoma katika Matendo ya Mitume 16 inatuambia habari za kuhusu wanawake wawili waliofanya hiyo kazi.
But it says here, Timothy was well spoken of. He had a good reputation.
Hivyo Biblia inasema ya kwamba Timotheo alikuwa akinenwa mazuri, alikuwa mwenye tabia nzuri.
It does matter what people see about you.
Haijalishi yale ambao watu wanaona ndani yako.
When there's a problem, I will go to someone and say, what do you think about this person or that person?
Ambapo panapokuwa tatizo ninakwenda kwa watu na kwenda kuuliza, je, mnafikiriaje au unawazaje kuhusu mtu fulani na mtu fulani?
And if everyone says, yeah, he's a really good person,
Na kama kila mtu anasema ndio, huyu ni mtu mwema, ni mtu mzuri,
you can trust him or you can trust her,
unaweza ukamwamini au unaweza ukamwamini.
you get a picture
Unakwenda kupata picha
of what that person is really like.
ya yule mtu jinsi alivyo.
And so you know, oh, this person they trust.
Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba huyu mtu ni mwaminifu, anastahili kuaminika.
This person does what they're asked.
Huyu mtu anafanya yale wengine wanaohitaji.
This person has wisdom or joy or...
Huyu mtu ana furaha ama anayo busara au hekima.
And so if people speak well of you, you have a good reputation,
Kwa hiyo ikiwa watu wanazungumza maneno mazuri kuhusu wewe au wewe uko na sifa nzuri,
because your faith and your character shine through,
kwa sababu ya imani yako pamoja na tabia zako zinakwenda kung'aa.
you're likely for people to come along and say, I want this guy on my team.
Hivyo unakuwa mtu ambaye kila mmoja anakuwa na shauku ya kusema akusogelee na kukuambia kwamba ninapenda uungane pamoja na mimi katika kundi yangu.
Paul looked at Timothy and said, I want this guy on my team.
Hivyo Paulo alikwenda akamtazama Timotheo akasema, huyu ana tabia nzuri, ninapenda nitumike naye. Timotheo kuya tutumike.
So Timothy joins Paul on his journeys.
Kwa hiyo Timotheo akajiunga pamoja na Paulo katika safari yao ya kazi ya Bwana.
And then there's a few things that happen which is kind of a little strange.
Hivyo pia kuna mambo mengine madogo madogo machache yaliyotokea ambayo yalikuwa kama vile ya kigeni,
They want to go into this direction to preach the gospel.
ya kwamba waliandaa waende upande huu kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili,
But the Holy Spirit says, no, don't go this way.
Kisha tena Roho Mtakatifu akaja akawaambia hapana, msiende huko au msiende hii njia.
So then they turn this way and they go.
Kwa hiyo wakageuka huu upande wakaenda.
But the Holy Spirit says, no, don't go that way.
Kisha Roho Mtakatifu akasema tena hapana, msiende huko.
So now they turn two different directions.
Kwa hiyo wakajikuta wanageukia upande mwingine,
And twice the Holy Spirit says no.
na Roho Mtakatifu akawaambia mara pili akiwakatalia wasiende ule upande.
You know what? Sometimes the Holy Spirit says no to us.
Unajua ya kwamba kuna wakati mwingine ambaye Roho Mtakatifu huwa anasema hapana, huwa anatukatalia.
You want something,
Unahitaji kitu fulani, lakini Roho wa Mungu anasema hapana.
but God says no. That can be difficult, can't it?
Hiyo ni jambo ngumu eti.
So we say, oh, just pray harder.
Wengine wanasema kwamba omba tu kitakuya,
Okay, I'll try going this way.
eti nitajaribu kwenda upande huu.
God says no again.
Mungu anasema hapana, uendi huko.
Sometimes God says no to us.
Kuna wakati ambao Roho Mungu mwenyewe husema hapana kwetu, utukatalia.
Sometimes God closes a door
Kuna wakati ambao Mungu huifunga njia
so he can open another one.
ili apate kufungua njia nyingine.
Because here Paul has a vision.
Kwa sababu hapa Paulo alikuwa na maono.
A vision of a man appearing to him saying, come and help us.
Hapa Paulo alikuwa na amekwisha kupata maono ya mwanamme au baba akimjia na kumwambia Paulo, njoo utusaidie.
And so they go in that direction.
Kwa hiyo iliwabidi waende kwenye huo upande,
And that's what brings the gospel into Europe.
na hicho huo upande waliokwenda ndiyo njia iliyoleta injili katika nchi za Ulaya.
That's what the first time the gospel comes into Europe is because of vision.
Hiyo ndiyo njia ya kwanza iliyoleta injili hapa Ulaya. Injili ilikuja kwa njia ya maono.
But also because when Paul heard the no of God,
Na sababu nyingine ni wakati Paulo aliposikia hapana katika wakati Mungu aliponena naye,
he trusted God.
alimwamini Mungu.
Will you trust God if God says no to you?
Je, wewe utaendelea kumwamini Mungu? Mungu anapokuambia hapana, anapokukatalia kile unachokipenda?
Will you trust him when there's a no?
Je, utaendelea kumwamini anapokuwa amekukatalia kile unachokipenda wewe au unachokitaka?
We all like yes, don't we? We all like the yes.
Mara nyingi sisi kama vile wanadamu huwa tunapenda kukubaliwa kila kitu, eh? Tunapenda ndio, ukiomba ndio.
Just think of your children. Think of your children.
Fikiria kuhusu watoto wako.
They love it when they ask you for something and you say yes.
Wanapenda sana watoto wako na kufurahia wanapokuomba kitu, alafu we mama au we baba, we mzazi unawajibia ndio, kamata, ndio, chukua.
Can I have some Gordis?
Eti unaweza kunipa mbombo?
Yes, of course.
Ndio.
Yay.
Kwa atafurahi, sivyo?
Can I have your phone?
Naweza kuchukua simu yako?
Yes.
Unampatia.
Can I watch TV?
Naweza kutazama TV?
Yes.
Unamwambia ndio.
No problems.
Hakuna shida.
What happens when you say no?
Ni nini huwa kinatokea unapomwambia mtoto hapana?
I want some sweets.
Ninahitaji mbombo.
I want TV.
Ninahitaji TV.
When you say no, the children don't always like it.
Unaposema hapana, unapomkatalia mtoto huwa hafurahii.
Isn't that true, kids?
Si ndio hivyo watoto?
You don't always like it if your parents say no.
Wanapowakatalia huwa mfurahii, si ndio hivyo?
But grown-ups, we can be the same.
Hivyo na sisi tunaweza tukawa hivyo wakubwa pia.
We don't like it when people say no to us.
Wakati watu wanapotukatalia huwa hatufurahii.
But God knows best.
Lakini Mungu anajua kilicho kizuri zaidi.
Who knows best, you or God?
Je, nani ajuaye vizuri sana, wewe au Mungu?
Yeah.
Mungu.
But we don't always act like that, do we?
Lakini huwa hatujipii kwa njia hivyo, sivyo?
Sometimes we have to trust God when he says no.
Wakati mwingine tunahitaji kumwamini Mungu anapotukatalia.
So let's look at what happens when we take the no and follow the yes.
Anaposema hapana. Acha tutazame ni kipi kinachoweza kutokea wakati tunapochukua ile hapana na tunafuata ile ndio,
Three stories of three different people becoming Christians.
ambapo tunakwenda kukuta historia ya watu watatu tofauti waliojikuta wanakuwa Wakristo,
The first thing is Paul meets a businesswoman.
ambao habari ya kwanza ni kwamba aliposikia ile hapana na kufuata ndio ya Yesu, Paulo alikwenda kukutanana na mwanamama mfanyabiashara.
Hey, women, you can have your businesses too.
Akamwambia, wewe mwanamama unaweza ukafanya biashara yako pia.
And Lydia is a successful businesswoman.
Huyu mwanamama aliyekuwa akiitwa kwa jina la Lydia alikuwa mwanamama ambaye alikuwa maarufu katika ufanyaji wa biashara.
She sells fine fabrics.
Alikuwa akiuzisha vitu vizuri
Her customers are rich people.
na matajiri ndio walikuwa wateja wake.
So she's doing okay.
Kwa hiyo alikuwa akifanya vizuri katika biashara yake.
And Paul speaks to her
Kwa hiyo Paulo akanena naye
and speaks to her and other women.
na akazungumza naye kwa wanawake wengine.
And the Bible says this, it says the Lord opened her heart
Na Biblia inasema kwamba Bwana akafungua moyo wake
to pay attention to what Paul was saying.
ili apate kutekeleza yale aliyokuwa akiyanena Paulo.
Women, it's Neema.
Wamama mupo?
The Lord wants to open your heart
Mungu anapenda afungue mioyo yenu
to pay attention to what the Lord is saying.
ili mpate kwenda kuwa makini na kutekeleza yale ambayo Mungu ananena nanyi.
Because then she trusts in Jesus,
Kwa sababu hapo ndipo alipokwenda kuamini Yesu, akabatizwa
she's baptized, and then she opens her house,
na akafungua nyumba yake,
and there's a church that starts in her house.
na kanisa ikakwenda kuanzia katika nyumba ya Lydia.
You know, the first churches, they didn't meet in buildings like this, they met in houses.
Unajua makanisa yapo awali, makanisa ya mwanzoni haikuwa inakutanana katika hekalu au nyumba kama hii ambayo sisi tumekutanana ndani.
The most of the churches you read about in the New Testament
Makanisa yote utakayoyasoma katika Agano Jipya yalikuwa yakikutanana katika nyumba.
met in homes. They were all, nearly all of them, house churches.
Wote makanisa katika unayoyakuta wote walikuwa wakikutanana ndani ya manyumba zao.
So this woman opens her home,
Kwa hiyo walikuwa ni wamama waliokuwa wanafungua nyumba zao,
and the first church in Europe meets in her house.
na kanisa moja ya kwanza hapa Ulaya ama Europe ilikwenda kukutanana katika nyumba ya Lydia.
So we have a church with a successful businesswoman in it.
Kwa hiyo tukajikuta hapa Ulaya tunao kanisa ya kwanza ambaye iko na mfanyabiashara mzuri sana ambaye ni mwanamke.
The gospel finds its way to the successful.
Kwa hiyo Injili ilitafuta njia yake ya kuwafikia wale ambao wamekwisha kufaulu.
But the next person we meet
Lakini hivyo pia mtu wa pili ambaye Paulo alikutanana naye ilikuwa ni mtu tofauti na huyu,
is the opposite. She's a slave girl,
ya kwamba yeye alikuwa ni mwanamke mtumwa
and she's possessed by an evil spirit.
na alikuwa mwenye kutawalwa na mapepo,
And this evil spirit tells people's fortunes
na mapepo haya yalikuwa yakiambia watu,
and makes the owners of the slave girl rich.
na ilikuwa inamfanya yule ambaye mwenye aliyekuwa anamlinda na kumchunga kutajirika. Yaani walikuwa wanafanya biashara kwa kupitia huyu mtumwa wao.
Day after day, this slave girl follows Paul and Silas and Timothy
Na huyu mtumwa alimfuata Paulo pamoja na Timotheo
and shouts at them.
na akaenda na walalamikia.
Imagine day after day, someone following you.
Fikiria siku kila siku mtu awe anakufuata,
Nyota goes to Ika,
unapenda kwenda kuika,
and someone's behind you shouting, "This one's a Christian."
kisha mtu awe anakufuata nyuma yako, anaenda na alalamika nyuma yako ya kwamba huyu ni Mkristo.
She goes to SFE.
Anaenda kwa SFI,
Someone's still following her. She's a Christian.
kisha mtu anaendelea tu iko na kufuata, anasema huyu ni Mkristo.
She's going on the Tunnelbana.
Unaenda kwenye treni, mtu anaenda na kufuata na kulalamika huyu ni Mkristo.
She's a Christian. Day after day, wherever they went.
Siku baada ya siku, kokote uendako, kuko mtu nyuma yako anakufuatilia kwenda na kulalamikia, we Mkristo.
How would you feel?
Unaweza ukajisikiaje?
Start to feel,
Utaweza jisikia huko mwinsecurity.
who's this person? Why are they shouting at me? Why are they pointing at me?
Huyu ni nini huyu? Mbona ananifuatilia sana? Kwa nini analalamika lalamika kuhusu mimi?
Day after day.
Siku baada ya siku.
Till Paul gets really cross.
Kwa hiyo Paulo akajikuta ya kwamba ameuzwi.
I love that the Bible is so honest about the people in it.
Mimi ninalifurahia hii jambo kwa sababu Biblia inasema wazi kuhusu watu
Paul became greatly annoyed, it says.
ya kwamba Paulo alikwenda kusirika sana, ili jambo lilimchukiza sana.
And at this point, he turns around and says the evil spirit to leave in the name of Jesus.
Kwa hiyo Paulo akakwenda kumgeukia huyu mwanamke na kumwambia, wewe pepo ondoka kwa jina la Yesu.
And at that moment, the spirit leaves.
Na wakati ule ule yule pepo akaondoka, akamwacha yule mwanamke.
And the owners immediately know that they can no longer make money from this girl.
Na roho pepo alipotoka, mwenye yule mbinti akajua ya kwamba bwana wake akajua ya kwamba hapa sasa biashara inaharibika kwa sababu mapepo imeenda, hawawezi pata tena pesa.
God has broken in, set this girl free,
Mungu ameingia na kumweka huyo mwanamke huru
stopped her from being exploited.
na kumwondoa katika kutumikishwa.
But that causes a problem for Paul.
Lakini hilo jambo likakwenda kusababisha tena ingine matatizo kwa Paulo.
They're dragged into the marketplace.
Eti wakamleta Paulo kwenye nafasi, kwenye masoko.
Once I was in Mozambique.
Siku moja nilikuwa katika nchi ya Mozambiki.
I was sitting in a cafe.
Nilikuwa nikikaa katika nafasi ka kukunywa kofi.
There was a few Mzungus in the cafe,
Na katika nafasi hiyo tulipokuwa tumekaa pia palikuwa pako wazungu wachache tu.
and one of them had left their wallet on the table in front of them.
Na mmoja mwa wale wazungu walijikuta ya kwamba waliacha wallet yao kwenye meza mahali walipokuwa wamekaa.
Man comes past the table, steals the wallet
Pakajikuta panakuja mwanaume pale ambaye alijifanya kama vile anapita pale kwenye ile meza, na ndio akaenda na dokoa ile wallet akaruka nayo. Mnajua tu vya kule.
and just runs off.
Na pale pale akaianza mbio, wallet imeenda.
But some people chase him,
Lakini watu wengine walimkimbiza,
catch him, and drag him back to the cafe.
wakamshika, wakamrudisha nafasi tulipokuwa pale kwenye kafe.
And what do you think they do next?
Na mnajua matokeo ilikuwa nini ya kufuata?
Not the Mzungus, the people who catch him
Wale watu waliomkamata yule aliyekuwa ameiba, unawaza walimfanya nini?
they're Africans. They catch him.
Walikuwa ni weusi kama sisi, unawaza walimfanya nini yule mwizi?
They catch the thief. What do they do? What do you
Unajua wanapomshika mwizi kule kwetu Afrika wanafanyaje?
think?
Piga, beating.
They give him a beating.
Yaani walimpa vyake sawa sana miaka yake.
They give him a beating with a golf club.
Eti walimupiga kwa ile mipigio yenyewe wanapigaka nini? Hii ndio mchezo gani? Golf huu wa kuona nini? Mnatuona tu ile ndio zilikuwa fimbo zile miti.
Do you think they're going to stop? At what point are they going to stop?
Je, unafikiria hata kama alipigiwa vile ndio ataacha wizi?
Yeah. Now, I don't know about you. You may have seen something like this before,
Yawezekana wewe ulishagawahi kukabiliana na jambo kama na hili hapo awali, ulishagawahi kuliona,
but I'd never seen something like that before.
lakini mimi sijawahi kuona jambo kama na hilo awali. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kuona gisi mwizi anapewa vya sawa sana miaka yake.
I'd never seen African justice.
Sijawahi kuona mtu mweusi akifanya uwaki kama ule walioufanya kwa yule mwizi.
And after a while, after some beating,
Na baada ya kumpiga,
I said, it's enough, enough. I can't take it.
mimi nikawaambia kwamba sawa basi yatosha, msimpige tena.
And they Kick him again and make him go.
Wakamsukuma, unajua tu, wakamsukuma wakamwambia uende tena, wako wanamshindikiza na vingine vibao ya kwamba uende vizuri,
Because I'm soft.
kwa sababu mimi moyo wangu ulikuwa una huruma mwingi.
But they said, this is how it is here.
Lakini wakajibia wakasema, usihofu, hivi ndio gisi huwa tunafanya, yani akikamatiwa hivi ndio tunamwadhibu hivi.
If you think someone has done something wrong,
Ya kwamba unapofikiria ya kwamba mtu amefanya kosa, umupige kwanza,
you beat them first, and you get the authorities in later.
kisha ndio uingize wenye mamlaka baadaye.
Because who knows what they will do.
Nani anayejua yale watakayoyafanya?
But if we beat him now,
Lakini kama tunampiga sasa,
we know he's had some justice.
tunajua ya kwamba amekuwa amekosa haki.
Paul gets a beating.
Kwa hiyo Paulo naye ilifika wakati ambapo alipigwa.
They strip him of his shirt.
Walimpiga, wakakata shati yake,
They take some rods
wakachukua mawe, wakaanza kumpiga.
and they beat him. And when they've had many beatings,
Na wakati walipokuwa wameshampiga ya kutosha,
they throw him in jail.
eti wakamtupa katika gereza.
Brutal. So Paul's back is bleeding.
Wakamtesa kweli. Mgongo wake wote ukawa unamwangika damu, umepigwa bakora za kweli.
He's bruised.
Akajikuta ya kwamba yuko na mwangika damu, akajikuta pia wamemtupa katika gereza.
And he's in jail. Now, for me, when I think of a prison,
Kwa hiyo mimi ninapofikiria kuhusu gereza,
or when a Swedish person thinks of a prison,
au mtu Mswidi unapomwambia habari za gereza, mtu yuko gerezani,
it would be what you might think of as a hotel.
inaweza kuwa sawasawa na jinsi wewe unavyoweza kufikiria hoteli, ambako gerezani kuna kitanda,
There's a bed, there's a chair and a desk.
kuna kiti pale, kuna na kameza kako, gereza hiyo.
This is quite nice.
Ambapo uko tena na choo yako, lakini ni munini mugereza za hapa.
Can you tell me what you think an African jail is like?
Wewe niambie sasa, unapofikiria kuhusu jela ya Afrika unayoijua ya kwanza, unayoijua inafananaje?
It's not like a hotel, right?
Haiko kama hoteli, sivyo?
So it's like this for Paul.
Kwa hiyo ilikuwa ndivyo hii jela unayoijua wewe ndiyo jinsi ilivyokuwa kwa Paulo.
Paul is not in a Swedish prison.
Kwa sababu Paulo kwa wakati huo hakukuwa kwenye jela ya Waswidi, hapana.
He's in an African prison.
Alikuwa kwenye jela ambayo inayofanana na jela za kule kwetu wapi? Afrika, Mahula,
It's hot.
ambako ilikuwa kwanza kuna kifukutu,
It's dark.
giza
It's crowded.
imejaa,
It's smelly.
harufu ndio usiseme, uchafu nao umo umo,
It's dirty. And he only gets food if someone else brings it to him from outside.
na wanapata chakula wakati mtu wa nje anapokumbuka na kusema acha niende kuangalia ndugu yangu, ndio wanapata chakula ya kukula.
But what is Paul and Silas doing?
Sasa fikiria wakati huo walipokuwa katika jela, Paulo na Sila walifanya nini?
They're singing.
Eti Biblia inasema eti wao walifanya nini? Waliimba.
They're singing.
Waliimba.
Even when they're suffering,
Eti hata walipokuwa katika mateso, Paulo na Sila walikuwa wanafurahi.
they rejoice. Now there's an earthquake happens.
Na walipokuwa wakifurahia, pakakuja na tetemeko la ardhi.
It's quite common in that part of the world.
Na katika upande huo wa ulimwengu wa dunia, tetemeko mara kwa mara huwa linatokea.
And the jail, kind of the prison breaks a bit.
Eti tetemeko lile lilipokuja, ikajikuta ya kwamba ile gereza nayo ikapata kupomoka.
And it'd be possible for Paul to escape.
Na ilikuwa ni rahisi tu, njia ilikuwa imepatikana kusema Paulo na Sila wafanye nini? Watoroke.
Maybe you take it as a sign from God.
Pengine wewe unaweza ukaichukua hiyo kuwa kama vile alama ya kutoka kwa Mungu,
It was injustice that brought me here.
ya kwamba kwanza ilikuwa sikustahili kuwa gerezani,
God has performed a miracle.
Mungu amefanya muujiza, mlango umefunguka.
I should just get up and walk out.
Sasa tena nisubirie ingine nini hapa? Mbio.
I Think that's what I would do.
Mimi kama ingilikuwa mimi ninawaza mimi ningilifanya hivyo.
But Paul and Silas stay where they were.
Lakini Paulo na Sila wao hawakukimbia, walisimama wakabaki pale pale.
Maybe it's because they were still weak from their beating.
Pengine ilikuwa ni sababu walikuwa bado wangali wadhaifu katika kupigwa kwao.
But you know what? It saves the jailer's life.
Lakini unajua ni kipi kilichomkomboa maisha ya yule ambaye alikuwa anachunga gereza, mchunga gereza?
Because the jailer,
Kwa sababu mchunga gereza,
if the prisoners escape,
kama wafungwa wanakimbia,
would get beaten
ni yeye ndio huwa anaingia pa nafasi ya wafungwa, anapigwa
and then probably
kisha
told to kill himself.
anaambiliwa ya kwamba ajiue mwenyewe.
And so the jailer thinks everyone has escaped.
Kwa hiyo mchunga gereza alifikiria ya kwamba yawezekana kila mtu ametoroka.
And so he's desperate.
Kwa hiyo akajikuta ya kwamba oh, amevunjika moyo, anakufa.
He was probably a soldier,
Kwa hiyo yeye alikuwa mwanajeshi.
and now he's a jailer.
Kwa hiyo akajikuta ya kwamba hapa sasa atakuwa mtumwa.
And Paul says, it's okay, we're still here.
Paulo akamwambia usijiue, sisi bado tungali hapa.
And he falls to his knees
Na akaanguka chini ya miguu ya Paulo
and asks the most important question you can ever ask.
na akauliza swali moja ya maana sana yenye ambayo hata na wewe hauwezi ukaiuliza.
What must I do to be saved?
Akauliza Paulo, nifanye nini ili nikombolewe?
Have you ever asked that question?
Je, ushagawahi kuuliza hiyo swali ya kwamba ufanye nini ili uokoke?
What do I need to do
Ushakawahi kujiuliza hiyo swali au kuuliza mtu ya kwamba nahitaji kufanya nini ili nipate kuokoka?
to be saved? How, if someone asks you that question,
Au kama mtu anakuuliza hiyo swali, utamjibuje?
what will you say? Tell me.
Mniambie, swali inakuja, mtu akikuuliza, mpendwa ndugu, nifanye nini ili niokoke? Utamjibuje? Mnijibie.
Someone says, what must I do to be saved? What will you tell them?
Mtu anakuja kwako anakwambia, mpendwa, nifanye nini ili niokolewe? Utamjibuje? Believe Jesus Christ to be your Lord and Savior of your life.
It's the right answer.
Hiyo ndio jibu sahihi.
It's not go to church.
Sio uende kanisani,
It's not read your Bible.
sio soma Biblia yako au njoo kanisani kwetu.
It's not signs, watch this church on their YouTube channel.
Sio kumwambia kwamba fuata ibada zetu kwenye YouTube ndio utaokolewa. Hapana.
It's not give this money to this preacher.
Sio chukua pesa zako umpatie huyu mhubiri. Hapana.
It's believe in Jesus
Bali ni uamini Yesu Kristo
as your Lord and Savior.
kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Being a Christian is not about what you have done.
Kuwa Mkristo sio kuhusu yale ambayo wewe umeyafanya, bali ni kuhusu yale ambayo yeye Yesu aliyoyafanya.
It's about what he has done. It's about what he has done for you.
Ni kuhusu yale ambayo Yesu amefanya kwa ajili yako.
Being a Christian is not what about you need to do to please God,
Kuwa Mkristo sio kuhusu yale ambayo wewe unayohitajika kufanya kwa kumpendeza au kumfurahisha Mungu,
but about what Jesus has done that pleased God.
bali ni kuhusu yale ambayo Yesu aliyoyafanya kwa ajili ya kumpendeza Baba yake.
Let me give you an illustration.
Acha niwapatieni mfano.
Let's have Olivier and Meshach.
Olivier kuya huku na Meshake.
You come this side.
Meshake ule upande kule.
Okay.
Sawa.
Don't take this the wrong way, but you can be Adam.
Kwa hiyo usichukulie vibaya mfano huu, lakini wewe utakuwa Adam, wewe ndio Adam.
Don't let this go to your head,
Hivi hivi siende mkichwa wako, usibakie mkichwa eti wewe juu unakuwa kaidi. Wewe
but you can be Jesus.
utakuwa Yesu.
Here's how it works.
Hivi sasa ndivyo inavyofanya kazi, inavyotumika.
When we're born, we're all friends with Adam.
Wakati tulipozaliwa sisi sote tulikuwa warafiki wa Adamu.
We're all born on Adam's team.
Kwa sababu sisi sote tumezaliwa kutoka kwenye timu ya Adamu, au sote ni watoto wa Adamu.
But there's a problem.
Lakini kuna tatizo.
Adam has turned his back on God.
Adam Alimgeukia Mungu.
And because we're with Adam,
Na kwa sababu tuliko na Adamu,
our backs are also turned.
tunajikuta ya kwamba na sisi migongo yetu tukajikuta tumemgeukia Mungu.
And so God is not pleased with Adam.
Kwa hiyo Mungu akawa hafurahiwi tena na Adamu.
God's judgment is on Adam.
Hivyo hukumu ya Mungu ikaja kuwa juu ya Adamu.
Adam has not followed God's way.
Adamu hakuzifuata nyayo za Mungu.
So God sends another person
Kwa hiyo Mungu akamtuma mtu mwingine
to represent people.
ili apate kwenda kuwa pa nafasi ya watu.
He sends another son,
Akamtuma mwana
this time a son from heaven.
ambaye ni mwana kutoka mbinguni, ambaye alikuwa ni Yesu,
He sends Jesus. Jesus does please God.
ambaye Yesu alimfurahisha Mungu,
Jesus does follow God's ways.
ambaye Yesu alizifuata njia za Mungu.
But Jesus also takes the judgment from Adam to here.
Hivyo Yesu pia akachukua hukumu ya Adamu, akaitoa kwa Adamu, akaichukua yeye.
Goes from here to here. And then Jesus takes it into the grave.
Na Yesu akaichukua na kwenda nayo makaburini,
Buries that judgment
akaihukumu na kuizika na akafufuka tena.
and rises again. So Jesus now stands free of all the judgment
Kwa hiyo Yesu akawa uhuru kutoka kwenye hukumu yote
and has fully pleased God.
na akakuwa mwenye kumpendeza Mungu.
When you believe in Jesus,
Unapoamini katika Yesu,
it's not about what I do. I can't get over here,
sio kusema eti kuhusu yale ninayoifanya, siwezi weza kutoka hapa na kwenda kule,
but I can say, Jesus, can you help me?
lakini naweza nikamwambia Yesu, unaweza ukanisaidia.
Jesus, can you help me?
Yesu, unaweza ukanisaidia.
Grab my hand.
Shika mkono, kisha anakukokota, anakusaidia.
It's his strength
Ni nguvu za Yesu ndio zikutoao kutoka kwa Adamu kufika kwa Yesu, na sio nguvu zako.
that takes me from here to here. All I've got to do
Kile kinachohitajika kufanya ni kumwamini.
is trust in him. Is he strong enough?
Kwa sababu je, ni kuamini ya kwamba je, yeye ana mamlaka na uwezo wa kutosha?
If I hold out my hand,
Nikishika mkono wangu kwake, je, yeye atanishika?
is he strong enough? If I hold out my hand,
Kama nashika mkono wake, je, yeye yu mwema?
is he kind enough? If I hold out my hand, is he good enough?
Je, yeye ni mwema?
And the answer to all of those questions
Na majibu kwa hayo maswali yote ni kwamba ndio, Yesu ni mwema.
is yes, Jesus is. Jesus is kind enough.
Yesu ni mwema.
He is good enough.
Yeye ni mzuri na yeye ni mwenye nguvu.
And he's strong enough. Strong enough to save you.
Ni mwenye nguvu na mamlaka ya kukuokoa,
Kind enough to accept you.
na ni mwema kwa kukukubali, na yeye ni mzuri zaidi kwa kukurehemu
Good enough to forgive you. And to bless you
na kukubariki wakati unapokuwa pamoja naye,
when you're with him. Because now all that's his,
kwa sababu yote yaliyo ya kwake anagawa pamoja nami na anagawa pamoja nawe.
he shares with me. And he shares with you. So when someone says, what must I do to be saved?
Kwa hiyo mtu anaposema nifanye nini ili nikombolewe,
Believe in Jesus.
ni kumwambia kwamba mpendwa, amini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So we see a church
Kwa hiyo tunaiona kanisa
with someone who's very poor,
ambaye mmoja aliyekuwa maskini
with someone who's in the middle, the jailer,
na mwingine ambaye alikuwa wa katikati, ambaye alikuwa anafanya kakazi ka mlinda gereza, na mwingine mmoja ambaye alikuwa ni tajiri.
and someone who's rich, living. And they're all
Na hawa wote watatu walikombolewa na Yesu Kristo.
saved by Jesus. Some of them are outsiders,
Wamoja wao walikuwa watu wa nje,
some of them are insiders,
wengine wao walikuwa watu wa ndani, lakini wote walikuwa wote watu wa kanisa moja ambayo ilikuwa ni kanisa ya Yesu Kristo.
but they're all part of one church that belongs to Jesus.
And that's what this church and our church, Grace Church, wants to be.
Na hii ndiyo lile ambao kanisa hili pamoja na kanisa yetu ya Kiingereza tunataka tuwe hivyo.
Church where anyone
Kanisa ambao kila mmoja na kila mtu
and everyone finds a new home and a new family
anapata nafasi na kujiunga kwenye familia mpya na nyumba mpya
in the family of Jesus.
katika familia ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Let's pray.
Acha tuombe.
Can you stand with me?
Unaweza simama pamoja nami tuombe.
Jesus, thank you for what you have done for us.
Yesu, asante kwa yale uliyoyatenda kwa ajili yetu,
That we don't need to do anything.
ya kwamba hatuhitaji kufanya jambo lolote lile, kwa sababu wewe umeyafanya yote,
You have done it all and said the job was finished.
na kusema kwamba kazi umeimaliza,
You sat down at the right hand of the Father
ya kwamba umekwenda kuketi kwenye mkono wa kulia wa Baba
and declared, it is finished.
na kutangaza ya kwamba yote yamekwisha.
The work of salvation is done.
Kazi ya ukombozi imefanyika
And the door to heaven is wide open.
na milango ya mbinguni imefunguliwa,
And that anyone who calls on the name of Jesus
na kila mmoja aitaye jina la Yesu Kristo atakombolewa.
will be saved. Lord Jesus, you have the words of eternal life.
Bwana Yesu Kristo, wewe unayo njia na maneno ya uzima wa milele.
We trust in you. We believe in you.
Sisi tunakuamini
We will follow you.
na tutaendelea kukufuata,
And Lord, even when you say no to us,
na hata unapotukatalia
we will wait on you.
tutaendelea kusubiri kutoka kwako, tutaendelea kukuamini, tutaendelea kukaza na kushikilia kwako,
We will trust you. We will hold to you. And when you say yes, go, we will follow you.
na unaposema ndio ondokeni, tutaendelea kukufuata.
Lord Jesus, we belong to you.
Bwana, sisi ni wa kwako,
Help us and build us and strengthen us, we pray,
tusaidie, tujenge na utujaze nguvu, tunaomba kwa ajili ya utukufu wako.
for your glory. Amen.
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 Piga makofi na vigeregere kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Haleluya. Hayo matumaini, kila mtu amesikia neno na ameshiba kabisa na neno. Tunafika muda ambao ni muda wa sadaka. Tunakwenda kuweka chombo chetu hapa mbele kwa ajili ya kumtolea Mungu. Tuanze kugusa mifuko na kuangalia kile ambacho tulimletea Mungu na tuanze kukitoa. Anania na mke wake, Anania na mke wake walikula mali ya Bwana na wote wawili wakafa. Anania na mke wake Anania walikula mali ya Bwana na wote wawili wakafa. Anania na mke wake, Anania na mke wake walikula mali ya Bwana na wote wawili wakafa. Anania. Amen. Anania na mke wake walikula mali ya Bwana na wote wawili wakafa. Anania, Anania na mke wake, Anania na mke wake walikula mali ya Bwana na wote wawili wakafa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kumkaribisha Baba Angel kwa ajili ya kuombea sadaka. Karibu. Wakumbuke pia walio switch.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu Baba yetu, tunaombea sadaka hii ambayo watakatifu wako wamekutolea. Mungu pate kuibariki, bariki kazi zao na mikono yao na mahali pote ambapo wametoa, na mahali sadaka hii itakapochungwa pasifike nondo wala kutukuharibu. Mungu wetu tusaidie ili kwamba roho zetu ziwe sadaka kamili yenye kukupendeza wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru Mwokozi wetu. Amen.
Amena. Tunafika muda wa kusikia matangazo. Karibu kwa matangazo.
Asante sana. Tangazo ni kusema kwamba siku hii ya tano tutakuwa na ile maombi yetu kwenye mtandao wetu kuanzia saa 1 ya usiku hadi saa 2 ya usiku. Karibu nyote kujiunga ili kwamba kumuonesha Mungu mahitaji yetu, na Mungu yuko pamoja nasi atatusaidia. Na pia tumesema kwamba tariki 18 ya mwezi huu wa 12 ujao tutakuwa na ushirika wa pamoja au mafundisho ya pamoja. Kwa hiyo tunasema karibu kwa nyote na pia kualika wengine ambao watakaojiunga pamoja nasi. Nadhani itakuwa ni saa ngapi? Itakuwa ni saa 10. Itakuwa ni saa 10 ya jioni ndipo tutakuwa pale kwenye hiyo mafundisho ya pamoja saa 10 ya jioni. Asante sana. Tutaendelea kukumbuka wale ambao wanakuwa wagonjwa, kuwaweka katika mikono ya Mungu, na wale ambao wanakuwa katika shida mbalimbali kuwakumbuka vile vile katika maombi, bila kusahau nchi zetu za Afrika ambako kunakuwa vita na matatizo, ni kuendelea kuombeana ili kwamba Mungu alete rehema kwa watu wake. Kama pastor anakuwa na mengine ya kuongezea, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nao tu machache ya kuongezea. Jambo la kwanza ni kukumbusha jamani, watu tuwe tunakumbuka kufika kwa muda, tuwe tunanyanguka manyumbani muda inaopashwa kwa ajili ya kufika kanisani mbele ya wakati, itakuwa jambo la kupendeza. Na tunapofika, ikiwa umekuja utabadilisha manguo, chukua kuja mapema ili ubadilishe manguo mapema, na ukishabadilisha upite unaingia kanisani mapema. Haleluya. Na unapofika, umekuja kanisani, fika, ingia kanisani, ikaa kukiti, inapendeza. Tupunguze ile tukija tunakaa nje, tunaikaa kwenye makona huko. Yawezekana ndio maana Mungu aliona kwamba hii tabia haiko mzuri, acha hao watu ni wafukuze hapa. Sasa ataenda kutupatia nafasi yenyewe haitakuwa hivyo vya kusema uende kuwese. Haleluya. Kwa hiyo ndio hivyo, unapofika jikaze kufika. Na tangazo lingine la kukumbusha tu ni tuendelee kuomba. Hapa tunabaki hapa na wiki mbili. Kuna wiki kesho ya tarehe 20 na wiki ingine ya tarehe 27, ndizo wiki mbili ambazo tunazobaki nazo mahali hapa. Sababu kubwa ya sisi kufukuziwa mahali hapa ni kwa sababu mimi pamoja na wewe tuliachilia watoto wetu. Kila tukija kanisani hatukuweza kuwachunga watoto wetu ambao Mungu alitubariki. Na tukawa tumesahau ya kwamba watoto wetu wana akili nyingi, wanashindwaga na kuandika ku masomo, lakini wakifika hapa kanisani kwenye mavibambazi mpaka na kumadirisha mpaka na kumakio walichora wakaandika, na ndio imesababisha tunafukuzwa. Na ni jukumu lako wewe na mimi ili tusingilikuwa tunaendelea kuwa tunafukuziwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaweza fanya nini ili tusiendelee kuwa tunafukuziwa? Juu kwingine kwenye tutaenda tutafukuziwa kama wewe na mimi hatutachukua jukumu.
Moja wa sababu kubwa yenye tunayoweza kuifanya ili tusingelikuwa tunafukuziwa ni kupata watu watakaokuwa wanatumika huduma ya watoto au kutumika ushemasi katika watoto. Wanatumikaje? Kabla ya kanisa haijafunguliwa, yule ambaye yuko kwenye watoto hiyo siku anakuwa pale anapokea watoto wote na kuhakikisha kila mtoto yuko namfikia mikononi mwake. Na huyu mtu hawezi kuwa mwenyewe, kwa sababu akiwa mwenyewe hataweza. Tunahitaji at least kwa siku tuwe tunakuwa hata na watu hawa wawili, hawa wafundishe, hawa wanapokea watoto kwa hiyo siku ya Jumapili, na kuhakikisha watoto wetu wametunzwa vizuri, wako sehemu moja, wanacheza michezo yao kwa pamoja. Anayekwenda chooni anashindikizwa na mwalimu, anaingia mchoo, anamaliza mchoo, anarudia. Ndio tena mwalimu mwingine naye anafanya nini? Anatoka, anabebwa wapi? Anabebwa chooni. Tunapofanya hivyo, ndipo pale tutajikuta tunapata nafasi nyingine tunakaa. Lakini kama hatutajitoa, tutaendelea kuwa tunafukuziwa kila popote tuendapo. Siko na tabiri na sio eti ndio ninataka iwe hivyo, lakini kama tutapiga hatua tutaendelea hivyo. Sasa haiko eti tutaanza kuuliza hapa, kwa sababu tukiuliza hapa wengine wanaweza wakajikuta ya kwamba wanapandisha vidole na inakuwa kazi kubwa kwa wao. Lakini ikiwa unajisikia kuwa mmoja na kuchangia kwenye huduma hii, basi jikaze kumuona mtumishi wa Mungu ya Mungu baada ya ibada na kumwambia. Na unapotiliwa, hakikisha ya kwamba mbele ya ibada, yani ibada tunafunguaga hapa, hii rumu tunaifunguaga na saa 4 inakosa dakika 15 au saa 3:30 ndio tunafunguaga. Yani ukikuwa umepangwa, unajua tu ya kwamba wiki kesho, hii wiki mie ndio nitapokea watoto au nyinyi wawili ndio mtapokea watoto, mnakuwa mmejuana, unajua utatumika fulani na fulani hiyo wiki kwa ajili ya kufika mapema iwezekanavyo. Tukifanya hivyo tutajisaidia, na tukiwalinda hao watoto na kuwachunga mpaka ya jioni inafika, nafasi yoyote pale tutakapoenda tutakuwa na sifa nzuri. Pengine watakuwa wanatufukuza sasa kwa ajili ya kusema hii kelele tunayoipiga hii nayo inafanana na ile waliopiga wanafunzi na watu, mpaka wakuu wakawaambia mwalimu, waambie watu wako wafanye nini? Wanyamaze. Hiyo sasa ikuwe sababu ya pili, tutamwambia Mungu, lakini ya kwanza tuifanye, tuitatue. Na kama tutafanya hivyo, kama tutaungana mkono, tutaenda mbele. Lakini kama hatutaungana mkono, tutakosa kwa kwenda, kwa sababu tutakataliwa. Leo sheria imetoka hapa ni kwamba hii komine yote, sio tu hapa, komine yote ya Sindibari hatuwezi tukaomba nini nafasi tukapewa. Mnasikia sheria jinsi zinavyotoka. Hii komine yote iko kubwa, kwa sababu inachukua Sponga, inachukua Shista kule, inachukua na upande nusu kama ya Sona kule, iko kubwa. Kwa hiyo upige maamuzi, upige hatua, waangalie jinsi na unaweza ukachangia kwa kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Hizo wiki mbili ndio zinazobaki. Tutaendelea kuomba Mungu ya kwamba mwa hizo wiki mbili zinazobaki Mungu akuwa ameshatubariki nafasi nyingine, na ikiwa Mungu atakuwa hajatubariki, basi tutaangalia ni hatua hipi ambayo tunaweza tukachukua. Hivyo kwa sababu hiyo masaa yanaweza yakabadilika, tunaweza jikuta nafasi tumeipata hairuhusu masaa kama na haya tuliyokuwa tunaingia. Kwa hiyo tuwe tayari kanisa nzima kwa mabadiliko yote yale ambayo yatakayotukumba kwa sababu ya jambo hili. Na ili tusingelikuwa tunaendelea kuwa tuna na mabadiliko kama na haya, ni jukumu la kila mmoja kujitoa. Tukijitoa itapendeza na tutajikuta kwamba tumekaa nafasi moja kwa muda mrefu. Mungu atubariki. Amen. Nadhani tumefika mwisho.
Acha basi tusimame na tuombe maombi ya mwisho kwa ajili ya kuanza mkutano. Tusimame. Tunaomba. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalishukuru jina lako kwa sababu uko mwema. Tazama, tunalisante jina lako kwa kuwa nasi kwanza mwanzo wa ibada hadi mwisho wa ibada. Na hivi Bwana, tunakwenda kurudia manyumbani, tunaomba ulinzi wako tutawale na kutuonekania. Wiki hii tunayokwenda kuianza, acha ipate kuwa wiki ya amani, wiki ya baraka, wiki ya mafanikio ambayo kila mmoja atashuhudia mkono wako na ukuu wako. Ninalimidi jina lako na kulitukuza, ninakusifu na kuabudu kwa sababu unastahili. Upewe sifa, uhimidiwe milele na milele. Amani yako, neema yako, baraka zako na ulinzi wako uambatane na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kuamini. Amen. Twende na amani ya Bwana.